40,000 times 5,000, that is 200 million. Tuelewane? Milioni mia ngapi? 200. Leo na niko hapa na wazazi, hata kama ni youth, lakini wengine ni wazazi au wengine wanasoma au wengine wana ndugu wanasoma. Wangapi walilipiwa hiyo 5,000? Sisi kule Kisauni tuko na shule iko na watoto 1,300. Shule nyingi, nitapatia tu moja. Iko na watoto 1,300. Form 1 to form 4. Na hiyo ni shule nilijenga mimi nikiwa mbunge. Shule ile ilikuwa inatazamia itapata check ya milioni 6.5, because ukichukua 1300 times 5000 ni 6.5 million. Check walioletewa ni ya 1.7. 1.7 million. Na walikuwa wapate 6.5, kumaanisha wale watoto wengine wote hawakulipiwa. Na hiyo ndo mambo imefanyika Mombasa nzima. Na ndio mpaka leo governor hajaonesha cheki hata moja akihand over to a school, kwa sababu anajua he lied to the people of Mombasa and he will continue lying to us. Sasa tukizungumza mambo ya elimu, tutasaidiana vipi wakati ile pesa ambayo imeletwa itusaidie tupate elimu, wale tuliowaweka pale katika ofisi wanatudhulumu? Na unajua the reason why anatudhulumu? Mnajua sababu? Mnajua sababu watu hapa Mikindani? Ni kwa sababu the guy forged his degree. Ile karatasi alitumia kupata ugavana, it's a fake degree. Kwa hivyo haelewi umuhimu wa elimu ni kitu gani. Tunaelewana? Tunaelewana? Hiyo ndio ukweli. Na mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, juzi amesema pale Bomas, wale wote wenye vyeti fyatua, vyeti bandia watachunguzwa na wakamatwe na washtakiwe, na ile pesa wamelipwa walipe serikali. Hiyo ndio rais alivyosema juzi. Hatuwezi kuwa na vijana kama kina Jimmy ambaye amekwenda university akasoma kihalali na leo yuko nje hana kazi, lakini kwa sababu mtu yuko na pesa anakwenda kununua karatasi alafu anachukua ile nafasi ya yule kijana maskini ambaye alikuwa apate ile nafasi. Hiyo ndo mambo ambayo iko leo. Hawa jamaa, they don't care about education and they don't value education. Why? Because they have money. Watakwenda wanunue, wakuja hapa na pesa watumwagie, tuwachague tena, then sisi tubakie pale pale. Na msemo unasema, deny them education and you'll make them your slaves. Ukinyimwa elimu utakuwa mtumwa. Siku yoyote mtu akikunyima elimu amekufanya wewe ni mtumwa, atakucontrol vile anataka. Lakini the moment you are empowered through education, hakuna mtu atakuchezea. Hata kama huna kazi, hakuna mtu atakuchezea, ndugu yangu. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawaomba watu hapa Mikindani, hii kazi ambayo tumejitolea kuifanya si kazi rahisi. Tutapigwa vita, tutapigwa vita. Leo tukiangalia mitandao, na wengi wetu hapa ni youth, tuko katika social media. Ukiangalia watu wa pale town, viongozi wote wanaotaka ugavana wa Mombasa wanatoka pale town, CBD. Ni kweli au urongo? Tuongeni ukweli. Ni kweli au urongo? Wa kwanza alitoka town, wa pili town. Saa hizi wanapanga, kuna Harub, kuna Sarai, kuna Shahbal, sijui kuna wote wanatoka hapo. Yaani kumaanisha sisi watu wa huku Jomvu hatuwezi toa governor. Hatuwezi toa governor. Au sisi yetu tu ni ngazi, tukuje tuvukishe watu waende, si tubakie pale pale. Yawezekana, haiwezekani? Kama inawezekana tutembee barabara, haiwezekani tuache. Lakini mimi naamini sisi ndo wapiga kura, hakuna mwingine. Sisi ndo tunajitokeza kwenda kupiga ile kura ya kuchagua viongozi. Na hichi kidole chako, hichi kidole kimoja hichi ndo kinaamua miaka yako 5. Kwa sababu siku umepiga kura, hichi ndo kidole kinawekwa nini? Tunawekwa rangi kwa hii kidole au ni gani tunawekwa rangi? Ni hichi cha mwisho. So hichi kidole hichi kidogo, the smallest finger, inaamua fate yako ya miaka 5. Ukichagua kiongozi wa kisawasawa, tutabadilisha hii mji. Mimi nilipokuwa mbunge niliweka historia. I used to pay a scholarship of 53,000 shillings to the best students wale wanatoka Kisauni wanaenda national school. 53,000. Wewe umesikia basari 53,000?
No, umesikia mtu analipiwa 53,000. Hiyo nimeifanya kwa miaka 5 ndani ya Kisauni. Watoto wanapata 53,000 shillings. Wanaenda national school. Nikajenga shule 6 mpya ambayo ilikuwa hakuna katika historia ya Kisauni. Uende uangalie huyo jamaa wa Mvita huyo ambaye ni governor. Miaka 10 shule moja. 10 years amejenga Mekatilili wa Menza peke yake. And then mnasema huyo ni kiongozi. Serious, hata nafuu badi wetu hapa ni bora. I'm telling you. Mimi nawaambia, wajua lazima kama tunataka kubadilika tuweni wa kweli. Lakini tukiwa ni watu wa story, story za jaba, hakuna mahali tutakwenda. Watakuja, wataturambisha, tutaona jamaa, oh huyu jamaa yuko sawa, jamaa bana boss. Akishakwenda mzee akutambui. Lakini sasa akija, my friend, ule undugu atakuonyesha wewe mwenyewe utaamini. Lakini ndugu zangu, nawaomba watu wa Mikindani. Nimesikia vilio wa Mikindani. Nimesikia ndugu yangu pale akiongea mambo ya fishing. Kule Lake Victoria, ndugu yangu, hayo ndo yanafanyika sasa hii. Wametengenezewa hizo, kila mtu amekatiwa kiardhi chake ndani ya maji, ameweka lile banda lake ndani ya maji, anakuza samaki wake pale, anawalisha, alafu anawavua. That is what is happening in Lake Victoria today. Now that is what we need to do it here in Jomvu na hiyo area yote ya Mkondo. Na mimi niko tayari kukaa na wewe na wale wenzako na tukae na waziri tuone tunaweza kusaidiana namna gani, kwa sababu kuna a lot of grants and we need just to discuss and put forward this proposal, this idea, tuone tunaweza kusaidika namna gani, kwa sababu maji ya bahari yako ikiwa inafanyika Lake Victoria, why can't we do it? Why? Si kitu kipya. Lake Victoria leo ukienda, watu wamekatiwa mashamba ndani ya maji, na kila mmoja ameweka shamba lake, ameweka mitego yake, anakuza samaki wake pale ndani ya maji. Maji yakienda, si ile mambo ya kuweka bwawa ati sijui umetengeneza pond. It's not a fish pond, it's a natural water ya Lake Victoria. Na sisi Mungu ametujalia, we have Indian Ocean. We can do it. What you need ni focus na kuwe mtu pale mbele awashike mkono. That is all. Tukipeana hii idea, Mvurya is ready to help. That's why he's the minister, the CS for blue economy. Na amesaidia sana. Hii maneno umeongea mambo ya hiyo si iko chini yake. Huko kwetu amepatiana watu milioni 2 juzi. Vijana wamepatiwa 2 million na Mvurya. Na ni kazi yetu. Tunasukuma. Hii ni pesa, ni grants. It's not even a loan. It's just a grant. Vijana wamesaidiwa na milioni 2 wafanye mradi. Kwa nini sisi tushindwe? Nimesikia hii kina sister madada hapa, hiyo kopa. Wamejituma masista, wanaokota taka, wanafanya hiyo recycling, wanaweka plastic kando, wanajaribu kutengeneza green energy, green environment. It is our responsibility to sit down with you, and I'm ready to come and sit down with your team, listen to you and see how best I can be able to help you. Na nitawasaidia. Hiyo hata usikuwe na shaka my sister, nitakusaidia. Iwewe na timu yako. Tumesikia Majestic hapa. They are doing a good job kupitia CEO. They have 2 football teams. They have free wifi. Wako na hii mradi ya kaki. Na zote zinafanya mambo mazuri kuinua jamii. And I want to promise you, CEO, I will sit down with you and your team. Tuangalie pale mimi I can come in and chip in. Tuone vile tutawasaidia. Hiyo haina mjadala. Ile kidogo niko nayo yangu nitawasaidia. Na ile kubwa ya serikali pia nitaileta hapa. And the next meeting I want to promise you, the next meeting nitakuja hapa na mama Wangafu, the chair lady Wangafu, wasaidia wakina mama wana pesa. Hao wakina mama nitamleta hapa. Na mwingine nitamleta hapa ni Barayan, the chair lady wa Youth Fund. Aje aongee na nyinyi, awaambie hii pesa ya Youth Fund, mabilioni ya pesa inakwenda wapi? Nyinyi ni shareholders bwana, mlipiga kura. Mlipigia William Ruto kura. Tuliweka 44%. Kwa hivyo ni lazima pia waregeshe mkono. Au namna gani? Iko shida tukiomba haki yetu? Si Youth Fund iko? Si hiyo ngafu iko? Kwa nini zisikuja hapa zisaidie watu? Kwa hivyo mimi nawaambia the next meeting tutakuwa hapa. Nikirudi hapa kwa hii hall, huyo mama wawili watakaa hapa. Waongee na nyinyi, watuambie tutafanyaje, Tupate hiyo pesa, kwa sababu saa ingine tunaandika proposals lakini zinaishia kwa dustbin, kwa sababu huna mtu wa kukushika mkono, unaishia tu unaleta, inaangaliwa mbaya, anajua nani hapa, ah, ajui mtu, weka huko. Lakini the moment yule mama amejicommit hapa Barayan, na huyu mama anaitwa Dr. Recho, waseme hiyo karatasi na hawa ndio maofisa wangu, chukueni namba zao, wakuje wakae na nyinyi, wawaonyeshe vile mtapata hii pesa. Hakuna kitu ambacho mtashindwa kupata. Hilo nawahakikishia. Tumeelewana? Tumeelewana? Tumeelewana watu wa Mikindani? Basi ndugu zangu, nimekuwa hapa na viongozi, tuko na kiongozi Triza, tuko na kiongozi Masha, tuko na kiongozi Jona. Hawa wote wanataka viti vya UDA. Uchaguzi utakuwa tarehe 22. Hebu kujeni hapa mbele nyinyi viongozi, at least mjulikane hapa. Ndugu zangu, hawa ni watu natembea nao kwa karibu na wanaomba nafasi katika chama tawala. Uchaguzi utakuwa tarehe 22. Na hawa ndio wamefacilitate ya mimi kufika hapa kuzungumza na nyinyi. Na nina imani tukiwapatia nafasi, basi mimi nitazidi kuwa karibu na nyinyi kuhakikisha tumeweza kusaidiana, kwa sababu wao ndio wanaojua nyinyi zaidi kuliko mimi. Ni kweli au urongo? Ni kweli au urongo? Kwa hivyo mimi nawaomba, kile kitu wanakiomba tuwasaidie. Najua kuna ushindani, I'm not doing an endorsement, lakini wamejitolea na watashindana na wengine. Lakini nina imani katika mashindano kuna mtu atashinda na kuna mwingine atashindwa. Lakini hawa ni watu ambao nimeona kwa muda mchache nimedeal nao, ni watu wamejitolea kusaidia jamii. Huyu mama kila time ni akinipigia simu hajaniuliza swala lake la kibinafsi, ananiambia tu kuhusu jamii, ananiambia sijui kuna hapa, ametaja hii Majestic, ametaja sijui wapi, ametaja sijui kina mama wapi, kwa sababu ameweka jamii mbele kuliko matakwa yake. Na nimesikia Masha hapa akiongea, nimesikia Imran, nimesikia Leila, nimesikia Jona, wote wanaongea lugha moja. Ndugu zangu, tujaribu tusaidie hao ndugu zetu. Na mimi nina imani tukitembea pamoja na hii timu tutatengeneza timu bora ambayo itatusaidia sisi zaidi. Tunaelewana? Tumeelewana? Tuachane na wale vijana hawana neno. Ah, twende tukae. Mbona wewe kuna panic hapo nje kidogo? Eh? Ni mambo ya kawaida. Hao wako nje ni wengi kushinda walioko ndani. Au imefika ile dakika ya mwisho lala salama. Wajua ikifika kipindi cha lala salama, hata yule aliyoko nyumbani atakuja. Si ni kweli? Lakini tunasema wewe kama ulisikia kuna mkutano, wewe fika mapema. Kwa sababu huwezi kuwa umekuja dakika ya mwisho alafu utazamie wewe kile kitakachotoka wewe wa kwanza kupata. Haiwezekani. Wapate wale walioko ndani. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Nataka tutembee hii barabara pamoja. Nataka munisaidie hapa ndani ya Mikindani. Nataka munisaidie kuhakikisha tumebadilisha uongozi wa Mombasa. Wangapi wanataka tubadilishe uongozi Mombasa? Wangapi wanataka tubadilishe uongozi Mombasa? Muko tayari joma Mikindani? Mikindani muko ready? Na mimi nitakuwa hapo mbele. Tutaitengeneza timu yetu ya hapa. Na ndio mimi nilivyowaambia hawa viongozi tulipokuwa tunashauriana, nikawaambia tupange mkutano wa vijana kwanza, kwa sababu vijana ndio wanalinda mtaa. Vijana ndio ikitokezea noma, vijana ndio wataweza kutusaidia. Au ni urongo? Ni kweli au urongo? Kina mama wapo, lakini